Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Tunaendelea na somo letu na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Tuko katika mlango wa 3, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi una uwezo wa kwenda kwenye YouTube na channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele. Na endapo utakuwa umefanya maamuzi ya kuangalia video yoyote, basi tafadhali hebu bonyeza like pamoja na kushare na watu wengine ili kupeleka injili kwa watu wengi zaidi. Mafundisho haya pia yanaweza kupatikana kwa njia ya sauti katika podcast zetu. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify. Unaweza ukaenda pale ukaandika tu jina, andika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi itakuja pale, subscribe. Utakuta sio tu haya mafundisho yanaendelea, lakini na hata mafundisho ya nyuma. Lakini kama ungependa pia kupata mafundisho kwa WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Tuma ujumbe huo katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia kila siku, ukijifunza kwa bidii, ukihamasisha wengine kuweza kusikiliza mafundisho haya na wewe mwenyewe kwenda kuwafundisha ili wawe wanafunzi wa Kristo. Kumbuka, bila wewe watu hawatafikiwa. Mimi na wewe tunapofanya kwa sehemu yetu, basi kwa pamoja tunakuwa tunaujenga mwili wa Kristo. Nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanasaidia, maombi yako yanaleta tofauti. Kwa hiyo endelea, usichoke. Na mwisho nitoe shukrani za pekee za dhati kwa ajili yako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli kila mwezi, kwamba kwa mapato yako umeamua kumheshimu Mungu na kutumia mapato yako kumpenda Mungu na kuwapenda wengine, na kuamua kuhakikisha kwamba injili ya Kristo, habari njema inayohusiana na ufalme wake, inasonga na kuenea kwa watu wengi zaidi. Kama ambavyo umekuwa ukisikiliza mafundisho haya yako tofauti kidogo, na kwa maana hiyo yananyang'anya mapokeo na kujaribu kuzima roho ya dini ambayo imekuwa ikisumbua watu. Na kwa maana hiyo sio watu wengi sana wanageukia mafundisho haya. Wewe unaweza kuwa unasikiliza unafurahia, lakini kuna wengine anawapa shida. Na kwa maana hiyo tunahitaji support yako, tunahitaji maombi yako, tunahitaji wewe kuchangia gharama za injili ili tuweze kufikia watu wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuende kwenye Wagalatia mlango wa 3 na nitaanza actually nianzie ule mlango wa pili kwanza, mstari wa 21, alafu tena ule mlango wa 3. Anasema, siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo anasema kwamba nitakapojiaminisha kwamba haki inaweza ikapatikana kwa sheria, inaweza ikapatikana kupitia amri 10, basi Kristo alikufa bure. Na kwa maana hiyo nakuwa nimeibatili neema ya Mungu. Kwa lugha nyingine nakuwa siamini kuhusu kifo cha Yesu Kristo. Sasa mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Anasema, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa hiyo anauliza sasa, mlimpokeaje Roho Mtakatifu? Ulishika amri ya ngapi kumpokea Roho Mtakatifu? Amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ulishika amri ya ngapi? Sasa inawezekana ukawa huelewi, labda niende mbele kidogo alafu tutarudi nyuma kidogo. Sawa? Kumbuka kabla ya Bwana Yesu kupaa, sasa kabla ya Bwana Yesu kuondoka, alikuwa amewaahidi wanafunzi, na maandiko ndivyo ambavyo alikuwa ameahidi kwamba kuna ahadi ya Baba inakuja.
Sasa hebu twende tuchepuka kidogo, twende nisome sehemu ngapi? Twende tusome Luka 24 na nianze ili tuweze kupata context. Nitaanza mstari wa 46 mpaka ule 49 baada ya Yesu kufufuka, Bwana Yesu kufufuka. Anasema akawaambia, kwa Bwana Yesu anazungumza na mitume, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Alafu 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Kwa hiyo anazungumzia ahadi ya Baba yake. Kwa hiyo nataka twende sasa kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Anasema hivi: kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, maana yake anazungumzia kitabu cha Luka, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia. Kwa hiyo Bwana Yesu hiyo ahadi ya Baba anaelezea ni nini sasa? Anasema ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa kumbuka, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, katika Mwanzo mlango wa 6 hasa ule mstari wa 3, Mungu anasema roho yangu haitaendelea kushindana na mwanadamu tena. Tafsiri nyingine zinasema haitashindana na mwanadamu milele. Tafsiri nyingine zinasema haitaendelea kukaa ndani ya mwanadamu milele, kwa sababu yeye ni mwili tu, ni flesh. Kwa hiyo akaamua Mungu kuondoa roho yake kutoka ndani ya mwanadamu, kwa sababu anasema roho yake haiwezi kukaa ikaendelea kushindana na mwanadamu milele, kwa maana ya kwamba roho anasema kulia, mwanadamu anasema kushoto, roho anasema kulia, mwanadamu anasema kushoto. Kwa hiyo roho akaondoka. Ndio maana na baada hapo tunafahamu ilipita gharika, na baada ya gharika tunaona Nuhu na watoto wake waliishi umri mrefu, lakini baada ya hapo watu wengine wote waliofuata umri ukaanza kudondoka, ukaanza kudondoka, ukaanza kudondoka, ukaanza kudondoka. Kwa hiyo tangu wakati huo Roho alipoondoka, Mungu akawa anatafuta njia ya kumrudisha Roho Mtakatifu ndani ya wanadamu tena kwa mara nyingine. Na ndo akaja akamtokea Abrahamu katika Mwanzo mlango wa 12. Wakaingia agano katika Mwanzo 15, Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli, na akaja akaingia agano na Abrahamu katika Mwanzo 17, Abrahamu akisimama kwa niaba ya Kristo. Sasa kwa sababu hiyo turudi kwenye Wagalatia 3 sasa. Kwa hiyo ahadi ni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunarudi kwenye Wagalatia 3, nataka moja kwa moja kwanza twende mstari wa 13 hadi wa 14. Anasema hivi: Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa lugha nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu ndiyo baraka ya Abrahamu. Na hii baraka ya Abrahamu, angalia mstari wa 14 anavyosema, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa anasema ahadi ya Roho Mtakatifu inapatikana kwa imani, inakuwa halisi kwa imani na sio kwa matendo ya sheria. Na ndio maana sasa tukirudi pale juu, angalia anavyosema, anasema mstari wa kwanza, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Anasema nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Mmepatikana mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli? Kwa hiyo anachosema ni nini? Anasema Roho Mtakatifu anapatikana kwa imani, na Roho Mtakatifu ndio baraka ya Abrahamu. Lakini huwezi ukapata hii baraka ya Abrahamu mpaka wewe umekuwa mzao wa Abrahamu. Tunakwenda sawa sawa? Huwezi ukapata hii baraka ya Abrahamu mpaka umekuwa mzao wa Abrahamu. Kwa hiyo nataka tuchambue tena, tuende mbele tena kidogo. Kwa hiyo nataka tuanze ule mstari wa 13 tena. Mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa Roho Mtakatifu anapatikana kwa imani, sio kwa kutunza amri 10 sheria. Sasa anaendelea mstari wa 15, anasema ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la wanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Anasema hata katika maagano ambayo wanadamu wanaingia, agano likishaingiwa hakuna mtu anaweza kuongeza neno katika lile agano wala kupunguza neno katika lile agano. Haiwezekani. Kwa mfano, kama una koo mbili, sasa mimi sijui wewe ni kabila gani, lakini zamani, siku hizi naona haipo, lakini zamani koo mbili zilikuwa zinaweza zikaamua kuingia agano, kuingia makubaliano. Na walikuwa wakishaingia makubaliano, wale wazee wameamua wameingia makubaliano hizo koo mbili, maana yake ni kwamba hata ninyi mnaokuja vizazi mnaofuata hamwezi kuongeza kitu katika lile agano wala hamwezi kupunguza kitu katika lile agano. Lile agano linasimama. Ndicho ambacho Paulo anajaribu kuzungumza hapa. Angalia mstari wa 15. Anasema ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la wanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. 16. Anasema basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Na agano linalozungumziwa hapa ni la Mwanzo mlango wa 17. Anasema nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye haitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Abrahamu kwa njia ya ahadi. Sasa anasema nini? Anasema hivi. Sasa ngoja nizungumze kwa lugha nyepesi tuweze kuelewana. Anasema Mungu alivyoingia agano na Abrahamu, aliahidi kitu cha kwanza kwamba kupitia Abrahamu jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hilo nataka ulielewe. Na kumbuka baraka ya Abrahamu ni Roho Mtakatifu. Shika sana hilo. Kwa hiyo twende nikakuonyesha chap chap, twende kwenye Mwanzo 12. Tutasoma kipengele pale alafu tutaruka tutaenda na sehemu nyingine nitakuonyesha. Mwanzo 12. Mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Kwa mara ya kwanza wakati Mungu anamtokea Abrahamu. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye baraka ya Abrahamu, usisahau hilo. Basi Abrahamu, okay, huo ni mlango wa 12. Kwa hiyo nataka tena mlango wa 17. Mwanzo 17. Hili ni agano ambalo Abrahamu aliingia na Mungu, lakini Abrahamu akiwa amesimama kwa niaba ya Kristo. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. 3. Abraham akaanguka kifudifudi. Kwa hiyo kumbuka, Mungu anamwambia nafanya agano na wewe Abrahamu, na lengo la Mungu ni kwamba kupitia Abrahamu jamaa zote za dunia wabarikiwe. Kwa hiyo mstari wa pili nitaurudia tena. Anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Kumbuka hili agano ni la Mungu, sio la Abrahamu. Angalia mstari wa pili. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
3. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu, kumbuka Mungu anaendelea kusisitiza kwamba agano ni la kwake. Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kumbuka sisi tunaitwa watu wa mataifa. Anasema wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. 6. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Ndio maana sasa hivi sisi tunaitwa nini? Makuhani na wafalme kwa Mungu wetu. Ukisoma Ufunuo 5:10 utaona hiyo. 7. Mungu anamwambia Abraham, agano langu. Angalia jinsi ambavyo Mungu anasisitiza agano langu, agano langu, agano langu. Kwa kama Mungu anasema agano la kwake, maana yake ni kwamba yeye Mungu ndiye anayebeba dhamana. Kwa lugha nyingine ungeweza kusema ni agano la upande mmoja. Kwamba Mungu anasema tuingie agano, lakini mimi ndo nawajibika kuhakikisha kwamba ili agano linafanya kazi. 7 anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema nitalifanya imara. Alifanyaje imara? Kwa kuweka kiapo. Sasa hiyo tutaangalia huko mbele, tuache sasa hivi. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Kwa hiyo Mungu anaingia agano, anakula kiapo. Anasema Abrahamu, nitakuwa Mungu kwako. Angalia, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, sehemu hatua ya kwanza hiyo, na uzao wako baada yako. Kwa maana nini? Kwa maana ya kina Isaka na Yakobo. Alafu anasema na vizazi vyao kuwa nini? Kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Alafu tukienda mlango wa 18, unasema si watu wa mataifa tunaingia, nitakuonyesha sasa hivi. Mlango wa 18, Mungu amemtokea Abraham alikuwa amekaa chini ya mwaloni. Mungu anaenda kupiga Sodoma na Gomora. Sasa tuanze ule Mwanzo 18, tuanze mstari wa 16. Tutasoma mpaka mstari wa 18. Anasema kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Abraham akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Abrahamu jambo nifanyalo? Akiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa Mungu alikusudia kupitia Abrahamu mataifa yote ya dunia yapate kubarikiwa. Na mataifa yote ya dunia yanabarikiwaje? Yanabarikiwa pale ambapo anapokuja mzao wake ambaye ni nani? Yesu Kristo. Tunapomwamini Yesu Kristo basi kitu kinatiki. Tunakwenda sawa sawa. Sasa angalia hii. Kwa story inaendelea. Twende kwenye Matendo. Najua nakupa mistari mingi, ndio maana hili somo inabidi ulirudie tena na tena na tena. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 3, alafu tuanze mstari wa 20 na mstari wa 20 ngapi? Tuanze mstari wa 23. Matendo ya Mitume 3:23. Tutaenda mpaka mstari wa 25, 26 pale. Huyu ni Petro anahubiri baada ya kumponya yule kiwete. Anasema na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. 24. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. 25. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale. Kumbuka agano la Mwanzo 15 na Mwanzo 17, ambayo Mungu aliagana na baba zetu akimwambia Abrahamu, katika mzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Katika mzao wako. Sasa najua hapa imesema uzao, lakini tafsiri itakiwa katika mzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika mzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mzao huyo ni nani? Mzao huyo ni nani? Tunarudi tena kwenye Wagalatia sasa. Tukisoma ule Wagalatia mlango wa 3, nikianza kusoma mstari wa 16 utaelewa sasa. Kumbuka katika mzao wako, mzao wa nani? Wa Abraham, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wagalatia 3:16 anasema basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Anasema nisemalo ni hili, agano Thibitishwa kwanza na Mungu. Torati iliyotokea miaka 430 baadaye halitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria haui tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Abrahamu kwa njia ya ahadi. Kwa hiyo swala la Roho Mtakatifu Mungu alimwahidi Abrahamu, akamwambia kwamba Abrahamu, kupitia wewe na mzao wako, yani Kristo, jamaa zote za dunia watabarikiwa kwa kupatiwa Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa? Sasa nataka turudi tena, nitasoma mstari wa 7 mpaka wa 9. Wagalatia 3:7 hadi 9. Anasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, wale ambao imani yako kwa Yesu Kristo, hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Unaona ile kitu imerudi ya Mwanzo 18:18. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa nini? Kwa sababu tunapata ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Tunakwenda sawa? Ndio kitu ambacho najaribu kusisitiza. Sasa kwa nini nimesisitiza sana hii? Nataka turudi tena mstari wa kwanza, alafu tutakwenda mpaka ule mstari wa 4, wa 5 pale. Alafu utaona itakaa vizuri. Kwa hiyo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria, yaani amri 10, au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kwa hiyo Paulo anasema ninyi ahadi ya Roho Mtakatifu mlipata kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu aliahidi kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo ndio baraka ya Abrahamu inapatikana kwa imani. Sasa anachowashangaa wa Galatia ni kwamba wameanza vizuri katika Roho, kwa maana ya kwamba walihubiriwa habari za Yesu Kristo, wakamwamini, wakampokea, wakazaliwa mara ya pili, wakaambiwa habari ya Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, wakaamini, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini wamekuja Wayahudi ambao wanakuja wanawafundisha, wanasema msipotairiwa na kushika torati ya Musa na kushika amri 10 hamwezi kuokoka, hamwezi kuwa wakamilifu. Ndio maana ule mstari wa 3 anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Wewe ulisikia injili rafiki, mimi nilisikia injili, ukamwamini Yesu Kristo, ukatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, ukazaliwa mara ya pili. Ulivyozaliwa mara ya pili ukaambiwa kuna habari ya Roho Mtakatifu, ukaamini, ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu, ukapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ghafla badala ya kumtegemea Roho Mtakatifu awe mwalimu wako, awe mkufunzi wako, akuongoze, akuwezeshe, akupe kushinda, unaamua kumwacha Roho Mtakatifu pembeni, unamzimisha, unageukia torati, unageukia amri 10 ndo ziweze kuongoza maisha yako. Anakuuliza, aliyekuloga ni nani? Aliyekuloga ni nani? Unataka kuongozwa na nani? Unataka kuongozwa na torati, sheria, amri 10, ama unataka kuongozwa na Roho Mtakatifu? Unataka kuongozwa na nani? Kumbuka, amri 10 mbao mbili za mawe haziongei. Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kusaidia. Imani yako unaitia wapi? Ujasiri wako uko wapi? Ujasiri wangu mimi uko wapi? Kwa kuwa ulizaliwa mara ya pili kwa imani, ukajazwa Roho Mtakatifu ama ukabatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu kwa imani, basi tunatakiwa tuendelee kuenenda kwa imani. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata sehemu ambayo tunaona mapungufu lazima turudi kwenye imani, kwa maana ya imani iliyo kwa Yesu Kristo, na kwa kufanya hivyo inaruhusu neema ya Yesu Kristo iweze kutenda kazi katika maisha yetu na iweze kutukamilisha. Kumbuka, kama dhambi ilipokuwa nyingi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Maanake pia hata mauti inapoongezeka, neema inakuwa nyingi zaidi. Magonjwa yanapotokeza, Mungu anaachilia neema nyingi zaidi. Kwa maadamu niko chini ya neema, niko salama. Nikiwa nje ya neema ya Mungu, mambo ni mabaya, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Insurance kinachoweza kunikinga na hiyo adhabu ni neema ya Mungu, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Kwa hiyo napotia imani yangu kwake, yeye anakuwa amepanda, mimi nimevuna. Mimi nilipanda dhambi, yeye akavuna mauti. Yeye amepanda nini? Amepanda utii, mimi nimevuna nini? Nimevuna haki. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, Nimesikia habari njema. Leo hii nafanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo katika maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, karibu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.